Katika kijiji cha Gatumbe katika kaunti ya Kirinyaga, wakazi wanamfahamu Uhuru Kenyatta kama rais na wengi wao hawajawahi kumwona kwa karibu. Mzee Mugo Karuga mwenye umri wa miaka 72 ni miongoni mwa wachache ambao waliwahi kumhudumia Rais Kenyatta akiwa mtoto.
Ndamenya ageni nĩmokire.
Mugo alikuwa dereva aliyempeleka Uhuru shuleni kila siku alipokuwa katika shule ya upili ya St Mary's. Kama mhudumu aliyekuwa karibu sana na rais, angepata fadhila ikilinganishwa na wenzake. Kenyatta alihakikisha kuwa Mugo angepata chakula bora.
Wakati wa lunch anakuja kutafuta mimi niko wapi. Anashika mimi mkono mpaka kwa kitchen. Anaenda ambia kulikuwa na mpishi ile chief cook alikuwa anaitwa Kariuki. Naambia Kariuki, nataka upatie rafiki yangu chakula. Mimi nakwenda kula huko, saa hiyo mimi nafurahi sana. Ndio unaona hiyo chakula nilikuwa nakula huko wakati hiyo. Hata ndio inafanya mimi kuwa nimekaa hivi hivi nilivyo. Maana nitoka huko kama nimeshiba.
Lakini fahari ya kumhudumia Rais Kenyatta ilifika kikomo wakati ambao rais mstaafu Daniel Arap Moi alichukua hatamu za uongozi. Wafanyikazi waliomhudumia hayati Mzee Jomo Kenyatta walihamishwa katika vituo tofauti. Mzee Mugo hakusalimika kwani alielekezwa kuhudumu katika kituo cha polisi cha Waruguru.
Sasa siku moja kukawa na watoto wa shule wanakuja kuimbia mzee. Wakati walikuja, huyu president wetu sasa leo akaenda kwa baba yake. Hao watoto walikuwa naimba bila viatu. Alafu akaenda akaambia baba yake. Akaona mzee hakutake interest. Sasa mtoto aliona hapo si mzuri. Alienda kwa hiyo group akajiunga naye, anatoa viatu, anajiunga naye, anajiunga na watoto. Wakati wanaanza kuimba sasa, yeye bila viatu. Wakati walianza kuimba, wakati anza kuimba na watoto wale, sasa mtoto ndio akarealize kumbe iko kitu nilikuwa naambiwa. Hao watoto jioni wakienda, ilikuwa maajabu sana, maana walipitia kwa mbata kila mtoto viatu na mwalimu wao.
Mzee huyo aliyestaafu mwaka 1997 anajishughulisha na kilimo na ndoto yake maishani ni kukutana na Rais Kenyatta ili wapige gumzo kama walivyofanya miaka ya 70.
Hao watoto wote walikuwa wananipenda sana. Hata walikuwa hata waoni kama mimi ni askari, wanaona kama ni mtu wa kwao.
Diana Rose, QTV.